Barabara mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka Asubuhi, nami mtumishi wako Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambwani. Ni matumaini yangu kwamba kipindi kimekuwa cha msaada kwako, na wakati tunapoelekea kumalizia mwaka, nadhani umebarikiwa na utazidi kubarikiwa na kipindi hichi cha baraka ama Manyunyu ya Baraka Asubuhi. Basi wiki hii yote nitakuwa nahodha wa kipindi na mtumishi wa Mungu ambaye atatuletea neno ni Pastor Lucy Michael ambaye ndiye atakuwa anatuletea neno wiki hii yote. Basi na kabla siyamkaribisha mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba, tubarikiwe na wimbo. Karibu.
Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama, na kama labda umeweza kuamka ukiwa unajihisi ni kama unaumwa na mwili unaumwa na mahala popote pale, ninakukumbusha ya kwamba Mungu anakujali na Mungu anakujua na Mungu atakufanyia mema yake. Basi mpenzi mtazamaji, na kukaribisha na hili tukaendelee na kubarikiwa na neno la Mungu, ambapo kuanzia leo hii wiki utakuwa pamoja nami Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC Yaamunyu, ambapo tutaendelea na kubarikiwa na neno la Mungu kila asubuhi kupitia hiki kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo ninaamini ya kwamba baada ya sherehe za Krismasi unaendelea tu vizuri, unaendelea tu na wengine wanaendelea tu na kusherehekea sherehe hazijaisha. Basi ukiendelea tu na kusherehekea, ukiendelea tu na kujifurahisha tu kwa ile hali ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ninakuomba tu hii wiki tuendelee kuandamana pamoja na ili tukaendelee kubarikiwa pamoja. Naamini ya kwamba ni wiki ambayo itakuwa ya baraka. Basi asubuhi ya leo neno la Mungu tutalitoa katika kitabu cha Zaburi 74 mstari ni ule wa 12 tufike ule wa 17. Zaburi 74 mstari ni ule wa 12 tufike ule wa 17. Basi kabla hatujaweza kusoma neno la Mungu, naomba tukaweze kuomba pamoja. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo tunajikabidhi mbele zako tukisema unastahili kwa sababu umeweza kutubariki na uhai. Ni asubuhi njema ambayo umeifanya kwetu na tunaamini ya kwamba itakuwa ya baraka kwetu. Ninaomba ni kwa ajili ya mtazamaji anapoendelea na kutazama na kusikia neno lako, tunaomba Mungu ishie milele ukaweze kuwa pamoja nasi, neno lako ikaweze kuwa ya baraka kwetu, neno lako likaweze kuwa Mungu ishie milele ni ya kutuinua hata mioyo yetu asubuhi ya leo. Naomba hata Roho wako Mtakatifu Mungu ishie milele ambaye ulitubariki naye akaweze kuwa mwalimu wetu wa kila siku. Ninaomba akaweze kuwa pamoja nasi, akaweze kuwa ni mwalimu kwa mtazamaji na pia akaweze kuwa ni mwalimu na hata kwangu, na akaweze kuendelea na kufuatilia neno lako katika mioyo yetu, na ili Mungu ishie milele neno lako likaweze kuwa ni ya kuinua hata mioyo yetu. Ninakuomba ukaweze kuwa pamoja nasi, tukimaliza tutaweza kukushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu tutasoma kama vile nimeweza kukuelezea kutoka kitabu cha Zaburi 74 mstari ni ule wa 12 tufike ule wa 17. Basi karibu. Lakini Mungu ni mfalme wangu tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Mstari wa 14. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani, awa chakula cha watu jangwani. Wewe ulitokeza chemchemi na kijito. Wewe ulikausha mito yenye maji siku zote. Mchana ni wako, usiku nao ni wako.
Ndiwe uliyeufanya mwanga na jua. Mstari wa 17, wewe uliweka mipaka yote ya dunia, kaskazini na kusi wewe ulizitengeneza. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninataka kukumbusha ya kwamba Mungu ataweza kukutengenezea njia. Hapa mtumishi wa Mungu alikuwa anaongelelea juu ya ukuu wa Mungu, ambapo alikuwa anawakumbusha ya kwamba wakati ule ambapo Mungu alikuwa anatengenezea wana wa Israeli njia katikati ya bahari, huo wakati Mungu aliweza kuonyesha ukuu wake. Maana ukiangalia katika bahari kuna zile vyombo labda zilikuwa zinapita wakati ule. Maandiko ya Mungu yameweza kutuambia ya kwamba yani hata nyangumi vichwa vyao viliweza hata kupasuliwa, ndio Mungu akaweze kupata ama kupasua njia katikati ya bahari kwa ajili ya wana wa Israeli. Mpenzi mtazamaji, nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka ujue hivi, unaweza kuwa unaangalia unaona changamoto. Ni wiki tu tunasema weekend ama Saturday hii ijayo, Jumamosi ijayo, tutakuwa tushavuka mwaka wa 2022. Hii Jumatatu nataka ukumbuke ya kwamba kwa hii wiki Mungu unapoendelea na kumalizia huu mwaka wa 2021, Mungu ako tayari kukutengenezea njia. Unaweza kuwa kuna mangumu uliweza kupatana nayo. Ukweli kabisa. Unaweza kuwa kuna mahali ulikuwa unafika ama ukafika ukaona hapa ni giza totoro ile. Ulikuwa unajiulizia itakuwa vipi? Ulikuwa unajiulizia watoto ni hawa wanataka fees, wanafunga hata ni kama wiki moja, walikuwa wanafunga hata kwa masiku, wanataka fees, itakuwaje? Lakini hebu angalia nyuma na uhesabu zile baraka Mungu aliweza kukubariki nazo. Mahali ulikuwa unafikia unaona hapa kuna giza, unafikia tu unaangalia unaona ni kweli Mungu amenitengenezea njia. Kama ulikuwa umesahau, nataka asubuhi ya leo ukaweze kukumbuka ya kwamba hayo mambo yote umepitia, hayo mambo yote ulikuwa unapitia, ni Mungu alikuwa anakutengenezea njia. Na bado kama kuna mahali umefikia asubuhi ya leo, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, unaona hapa ni kama hakuna njia kabisa, ni kama kuna giza, bado Mungu ako na mwangaza juu yako, na Mungu ataweza kukutengenezea njia. Hapo wakati huo Mungu alikuwa anatengenezea wana wa Israeli njia pale katikati ya bahari. Mungu hakujali mnyama aliyekuwa mahala pale. Mungu hakujali kama kuna chombo kilikuwa kinapita huo wakati. Lakini kile alikuwa nacho ni kwamba wanawake wale ambao ni wana wa Israeli, alijali sana wakaweze kuvuka, wakaweze kupata njia mahala pale. Mungu hivyo hivyo ndo Mungu anakujali. Hivyo hivyo ndo Mungu anakuambia ya kwamba, na mimi mtumishi wake ninakwambia ya kwamba asubuhi ya leo ukaweze kuamka ukiwa na matumaini, ukaweze kuamka ukiwa na nguvu mpya, ukijua ya kwamba Mungu ako tayari kukutengenezea njia. Maybe kuna mahali umembishambisha hiyo huu mwaka wa 2021 na ukuona mafanikio. Wakati ambapo tunamalizia huu mwaka, nataka ukaamini ya kwamba mwaka wa 2022 ni baraka hata times 2 utazipata na utazipokea. Ile ofisi ulibisha mara mingi au kuona majibu, zile mabarua uliweza kutuma mahali kwingi au kuona majibu, zile interviews ambazo maybe ulifanya kwa wingi kila mahali, ukiona tu watu wanahitajika, unatuma tu, una apply, unafanya hiki na kile, unaambiwa, unaenda hata unafanya na unaitwa hata kwa hiyo interview, unaambiwa tutakupigia simu. Hujawahi ona hiyo simu.
Ukipigiwa, ninakuomba ya kwamba ninakumbusha asubuhi ya leo ukaweze hata hii wiki ukaweze kujua na ukaendelea na kuamini. Tukivuka mwaka wa 2022 ukaweze kuwa na matumaini na ujue ya kwamba Mungu atakutengenezea njia. Haijalishi ni pingamizi za aina gani ambazo umeweza kukumbana nazo, haijalishi ni pingamizi za aina gani pale katika ile kazi ulikuwa unafanya, haijalishi ile biashara yako ulikuwa na matumaini mengi, lakini ikafikia mahali ikaanza kufifia. Omba Mungu, mkabidhi Mungu kile ambacho unaona ni kama hapa kuna ungumu kabisa. Mungu anakuona na Mungu anakujali kuliko binadamu yeyote yule. Hata kama kulikuwa na pingamizi katika familia yako, hiyo ngumu yote, hiyo pingamizi yote, Mungu anajua. Mungu anakujua. Mungu anajua lile ambalo unahitaji ni kwa sababu ya familia yako. Mungu anajua kile ambacho unahitaji ni kwa sababu ya kesho yako. Na hiyo kesho Mungu anaijua na anajua kutakuwa nini. Na hiyo kesho yako, nataka ukumbuke ya kwamba mpenzi mtazamaji, hiyo kesho yako eti kuna baraka mingi hata kuliko za jana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona. Unaweza kuwa umeteseka, unaweza kuwa hata sasa maybe hata uko katika hospitali, unaweza kuwa mahali sasa umelala, unasema ninaumwa, huu mwaka wote mwili wangu nimepatana na hiki na kile, lakini sinataka tu ukumbuke ya kwamba kuna Mungu ambaye hutengenezea watu wake njia. Kuna Mungu ambaye anaweza pita na chochote kile ili ukaweza kufaulu, mpenzi mtazamaji. Kuna Mungu ambaye hata kama ni nini limekuwa kama ni block mbele yako, hata kama umewekewa hiyo block na shetani namna gani, hata kama ametumia muda mwingi ukateseka hizo siku zote, ukateseka ni kama half a year, ni kama hata mwaka mzima unauliza, au mwaka utaisha namna gani, nione huo mwingine utakuwa na nini. Huo utakuwa ni wa baraka. Kesho yako ni kubwa kuliko jana, mpenzi mtazamaji. Amini Mungu na Mungu atakutendea. Huyo Mungu ambaye alikuwa na wana wa Israeli, huyo Mungu ambaye aliweza kuwatengenezea njia pale katikati ya bahari, huyo Mungu ataweza kukutengenezea hiyo njia. Amka ukienda katika mambo yako, ukianzisha kazi zako, ukitoka uende katika biashara yako, amini huyo Mungu ataweza kuendelea na kukuinua, ataweza kuendelea na kukutengenezea njia. Mahali ulikuwa unaona ni kama unaangalia unaona hapana, kwani Mungu amenisahau? Kwani nimefanya nini? Kwani nimemuomba kwa siku nyingi? Mungu bado anajua kile ambacho unahitaji. Mungu bado hata anakijua hata kabla yako hujamwambia lolote lile. Mungu anakufahamu vizuri na Mungu anajua kile ambacho unahitaji ni kwa sababu ya familia yako au watoto wako unalia juu yao. Mungu anawajua. Mungu anajua yo mahitaji yako na Mungu ataweza kukutengenezea njia. Ni maombi yangu mpenzi mtazamaji, mafanikio yakaweze kuwa ni ya juu sana kwako. Na Mungu ameahidi kukutendea. Mungu ameahidi kukubariki. Na kama alifanya hivyo, hata leo hizo nguvu ako nazo na ataweza kufanya tena. Maandiko ya Mungu yametuambia ya kwamba huo mstari wa 16, eti mchana ni wako, usiku nao ni wako. Mchana ni wa Mungu, usiku nao ni wake. Ona huyo Mungu ambaye amekuweka, yaani amekuweka akiwa na kusudi njema juu yako. Amekuweka katika ulimwengu akiwa anakufikiria mema, akiwa anakufikiria, anafikiria tu kukubariki na anafikiria tu kukuvusha ukiwa mzima. Mungu akubariki na Mungu awe pamoja nawe. Mungu atembee nawe hii siku yote. Na Mungu hata kama umeamka ukiwa katika hali gani, nimekwambia ya kwamba mpenzi mtazamaji, Mungu anakuona. Hata kama kulikuwa na kilio, usione kilio tu, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu, maana umeweza kuamka ukiwa na huo uhai.
Mungu alibariki neno lake na Mungu hakubariki mpenzi mtazamaji. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunaliinua jina lako, tunasema unastahili asubuhi ya leo. Neno lako tumeweza kuisikia. Na kabisa Mungu, kama vile ambavyo tumeweza kuona mtumishi wa Mungu alishuhudia na akaongea juu ya ukuu wako. Wakati huo ambapo ulikuwa unatengenezea wana wa Israeli njia pale katikati ya bahari. Kweli kabisa uliweza kuwatengenezea na wakaweza kuvuka wakiwa salama. Mungu wetu, ninakuomba ni kwa ajili ya mtazamaji, maana unamuelewa zaidi ya binadamu yeyote yule, maana unamjua. Mungu, ninakuomba na ili nguvu zako zikaweze kuwa juu yake, hata kama ameweza kupitia changamoto za aina gani, hata kama ameweza kupatana na pingamizi za aina gani, Mungu ukaweze kumtengenezea njia. Mungu ukaweze kumbariki, Mungu ukaweze kuwa pamoja naye, na mahali ameweza kuona giza, Mungu ninakuomba na ili ukaweze kumbariki na akaone mwangaza mbadala ya giza. Tubariki sisi sote na Roho wako Mtakatifu, naomba ili akaweze kulifuatilia neno lako katika kwa mtazamaji wetu, na ili Mungu ishie milele neno lako likaweze kuendelea na kumbariki, likaweze kuendelea na kuinua roho ya mtazamaji mahali ambapo ameweza kutazama akiwa. Tubariki sisi zote na siku yote tunaikabidhi mbele zako, na ili ukaweze kuwa pamoja nasi, ukaweze kutulinda, tukaweze kutembea nawe na tukaweze kuona ukuu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Barikiwa mpenzi mtazamaji, na ukaweze kuwa na siku njema. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kupatana hapo kesho. Siku njema mpendwa. Amen.
Na mpenzi mtazamaji, hakika Mungu hutengeneza njia pasipo na njia, na vile tumesoma kwenye kichwa kitabu cha Zaburi 74 ni kwamba hakika Mungu hutengeneza njia. Asante sana mtumishi wa Mungu, hakika umeweza kutufunza mengi na tukaweza kujua kwamba pasipo na njia Mungu tafuta njia. Hata unakumbuka wana wa Israeli walipofika mahali wakakuta maji, wakakuta hapana njia, wakamlilia Musa na yeye Musa akamlilia Mungu na Mungu akafungua njia pasipo na njia. Ni wakati mwema ambapo Mungu atafungua njia unapoelekea kumalizia mwaka. Mungu atafungua njia, njia zako zilizofungika Mungu atazifungua na utaweza kuona baraka zake Mwenyezi Mungu na njia zako zikipanuka na kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi tumeweza kubarikiwa, tumeweza kujifunza hayo yote, na Mungu azidi kumbariki mtumishi wake na azidi kumuongoza ili kwamba tukazidi kupata baraka na manyunyu yetu ya baraka yakazidi kuwa ya manufaa katika maisha yako. Basi ni mimi wako hapa mtumishi wa Mungu Stefano Muliki Vuva kutoka ABC Kikambwani Milimani Veti. Hadi hapo kesho tutakapokutana tena ndani ya nyumba, barikiwa na neno litaendelea.